Petro anasema, "Bwana, toka mbele yangu,
Peter says, "Lord, leave my sight.
Mimi ni mwenye dhambi."
I am a sinner.
Bwana, toka mbele yangu.
Lord, leave my sight.
Tasoma wenyewe hapo.
You'll read on your own time.
Mlango wa 5 kuanzia 4 kuendelea.
Chapter 5 from verse 4 down.
Amevua samaki wengi.
He caught a lot of fish.
Hakusema mimi si kama watu wengine.
He didn't say, "I'm more than the rest."
Hakujivunia Petro,
He was not proud,
but alizidi kuanguka magotini mwa
but he continued bowing down in the feet of Jesus.
Kamwambia Bwana Yesu, toka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi.
He told Jesus, "Leave me, I am a sinner.
Toka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi.
Leave my sight, I am a sinner.
Toka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi.
Leave my sight, I am a sinner.
Toka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi.
Leave my sight, I am a sinner."
Na baraka, Amefanikiwa, Ameomba atakalo,
The blessings were there. He had prospered. He prayed whatever he wanted.
Lakini hajihesabii haki.
But again, he didn't justify himself.
Haleluya,
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Toka mbele yangu, Mimi ni mwenye dhambi.
Leave my sight. I am a sinner.
Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Lord, I'm a sinner.
Haleluya!
Hallelujah.
Toba kama hii ndio yatakikana iwe ndani ya Mungu.
This repentance ought to be in every, whether you have blessings, you are eating enough, sleeping in a good house, you are prosperous, you are not asking from anybody, but you should know I'm still a sinner.
Una baraka, unakula na kushiba, walala nyumba nzuri, njia zako ziko sawa, huombi cha mtu, unajijua bado mimi ni mwenye dhambi, mradi naishi duniani hapa, mimi ni mwanadamu mwenye dhambi, mradi naishi duniani hapa, mawazo yangu na fikira zangu na kuenenda kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
So long as I'm still living on earth, I am human full of sin. So long as I'm living here, my thoughts and my imaginations and my movements, I am a sinner.